Isiyojulikana imeteketea moto leo asubuhi baada ya mabweni mawili kushika moto katika shule ya wavulana ya Masii, kaunti ya Machakos. Hata hivyo, hakuna yeyote aliyejeruhiwa katika mkasa huo. Majid Hussein na taarifa kamili.
Jioni, huku kikosi cha wazima moto cha Machakos kinachoongozwa na Francis Nzioki ikifika kwa haraka kuzima moto huo.
Wafanyikazi pamoja na wasaidizi wa maeneo haya ama majirani walikuwa hapa na walikuwa wanasaidiana kuzima moto. So tulipofika wakatupatia nafasi tukaendelea na kuzima moto, na mpaka sasa tunaendelea bado na kuzima moto.
Juhudi za kutaka kupata kauli ya mwalimu mkuu wa shule hiyo hazikufua dafu, huku uchunguzi wa chanzo cha moto huo ukianzishwa mara moja.
Na muda wa kama saa 11 hivi na nusu tulipata tukaona moshi kutoka kwa shule Masii Boys, tukakimbia hapo tuka establish 2-3 domes were on fire. And what we did actually, we mobilized, we called reinforcement from Machakos County government.
Polisi kutoka Masii wakiongozwa na afisa wa polisi Felix Nkonge waliingia na kusaidia kudhibiti umati mkubwa wa watu waliokuja kuokoa mali ambayo haikuchomeka kwenye mkasa huo. Wazazi waliojawa na ghadhabu waliusuta usimamizi wa shule hiyo na kutaka majibu ni kwa nini vijana waliachwa shuleni kando na wengine kuwa likizoni.
Mwalimu, kwa nini watoto wameachwa shule? Nikaambiwa ni wenye wamepata C minor. Nikauliza, na C minor si grade nzuri, kwa nini mtoto aache shule? Hiyo itakuwa hiyo ni shinda ya mwalimu mkubwa wa hii shule. Na kama mtoto akona right ya kuenda nyumbani shule sikufungwa.
Licha ya moto huo kuwa mkubwa, hakuna mwanafunzi aliyejeruhiwa katika mkasa huo. Majid Hussein, Look Up TV,